Nukta moja Lulu FM rafiki, dakika zinakuwa ni 13 itimu mwendo wa saa 3 kamili. David Jeffa anasema what an encouragement, congratulations Mr. Shungu, nawasikiza tu mimi, asante sana. Pato Mnazareti anasema yuko tuned. Rafiki ni ndani ya Lulu FM 97.1. Kama huja like hiyo page mara moja unafanya hivyo, kisha unajua ni yapi yanayokuwa yanajiri ndani ya studio.
Hello rafiki.
Habari ya studio.
Nzuri sana.
Mr. Shungu mzima?
Niko mzima, sijui wewe.
Nashukuru Mungu. Huyu ni Kibiri nikiwa ndani ya mkao moto kwa chapa.
Naam,
Sasa Mr. Shungu, mimi nakupa kongole kwa juhudi zako kujitolea kabisa kufundisha chekechea.
asante.
Si wanaume wengi ambao wanajitahidi namna hiyo, wengine wanabelieve kwamba hiyo kazi ni ya wanawake. Lakini kwa kuwa wewe umejitolea, wale ambao wanakudharau, wale watu wa mitaani, wewe waombee tu maisha marefu, and I believe siku moja watakusalimia kwa heshima.
Hata mimi ndiyo maombi yangu hayo.
Asante sana Mr. Shungu.
Wakati mwema.
Aya, shukran sana ni kwa ajili ya ujumbe wako huo rafiki. Kwako tena Mr. Shungu, kwa tumeweza kwenda kuuliza, je, ni kitu gani ambacho kinakupatia huo motisha wa kila siku unapokuwa unaamka uende katika ile darasa la hawa watoto uwafundishe, licha kwamba labda kuna madhara kutoka kwa wazazi, kutoka kwa majirani na marafiki?
Naam.
Kitu gani kinakupatia huo motisha?
Unajua dadangu, baraka za Mwenyezi Mungu hazina njia moja.
Mhm.
Na hata mimi niliposoma kule Bible College, nilimwangalia vile Ibrahimu alivyoishi yale maisha yake, akaanza maisha ya uchochole akiwa ametengana na yule Lutu, akaenda akakaa ile nchi ya ugeni kule yule Ibrahimu, na Mungu akambariki mpaka akafikia ule utajiri vile alivyokuwa.
Mhm.
Kwa hivyo mimi nikikaa na watoto na najua watoto, hata jina lingine la watoto ni malaika.
Mhm.
Huwa ninaomba kila wakati, nasema ninawalea hawa watoto si wangu, lakini hata huenda wakaja wakanifanyia mambo mazuri zaidi kushinda wale watoto wangu.
Mhm.
Kwa hivyo mimi tegemeo langu hapa duniani ni kwamba ninawasomesha wale watoto na ninaamini kwamba siku moja watanitoa mahali kwengine ambapo sikutarajia. Lakini mimi matarajio yangu ni kwamba ile talanta ambayo Mungu amenipatia natumia hiyo fimbo kama vile Musa alivyotumia hiyo fimbo ya kuchapa yale maji yakageuka, yakatengana, akapata nafasi, akapita.
Yakapasuka. Mhm.
Kwa hivyo mimi huwa niko pale, ijapokuwa sipati mshahara sana, lakini ninaamini kwamba ile kazi kwa sababu iko ndani ya damu yangu, naamini Mungu siku moja atanibariki.
Amina.
Hello rafiki. Labda nikuulize swali kuhusiana na hili swala ama nikuulize swali maybe ishawahi mahali ukafikiria wacha niache hii kazi ya kufunza chekechea?
Mimi mwenyewe kwanza tukiongea hivi, nilipokuwa ninajifundisha huo uchungaji, nilisoma kwa miaka 7 na nilikuwa nikitoka kule huwa nafanya vibarua vya mjengo. Na nikawahi kujua kazi kabisa ya mjengo. Sasa hii ukinipatia nyumba yako na kujengea vizuri sana.
Mhm.
Pia babangu alikuwa ni fundi wa kutengeneza vile vinu vya kutwangia mahindi.
Mhm.
Kwa hivyo mara nyingine dada, huwa naweza kujisikia hii kazi niwache, lakini hata nikiwa niko kule msituni kutengeneza kinu ama kupasua zile mbao ama pengine nikiwa katika mjengo, roho inaniambia rudi katika hiyo kazi yako. Hii si kazi yako hii unayoifanya.
Mhm.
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 Kwa hivyo mimi huwa nina msukumo, napenda niache lakini siwezi.
Hello rafiki. Labda kando na kufunza ni kazi gani ingine ambayo unafanya?
Mimi mbali na kufunza, mimi ni kapenta, halafu mimi ni mason na pia hata hugonga hata bati nyumba.
Mhm.
Kwa hivyo wakati mwingine hata ninapokosa mshahara huwa pengine wakati mwingine naweza kuomba ruhusa wale wazazi, kwa sababu kama nimepata oda ya mtu anataka nimtengezee kinu cha kutwangia mahindi, naenda kufanya, na unajua kinu siku hizi ni shilingi 2500.
Mhm.
Sasa kama 2500 naweza kuzifanya kwa siku mbili, leo naangusha mti, kesho nakamilisha. Narudi darasani, mimi nafanya kazi yangu bila atakayenidharau ni mashauri yake, lakini mimi huwa nimeingia pale. Hata watoto wengine huwasaidia kuwanunulia vitabu.
Mhm.
Asante sana. Hii inaitwa kujenga taifa. Wewe uko pale nyumbani rafiki, unasema huna la kufanya. Oh, sijui maisha ni magumu. Jitume.
Mhm.
Jitume hapa.
Usishikilie tu kazi moja. Mhm.
Hebu check, unakuwa na side hustles kama zote. Wewe unategemea moja. Anyway, kwako tena Mr. Shungu, labda tangu uanze kwenda kufundisha hii shule ya chekechea, labda kuna huyu mwanafunzi ambaye alipitia mikononi mwake na hadi mikononi mwako na leo anapokuwa anakuona anasema Mr. Shungu amenitoa mahali.
Mimi na mwanafunzi mimi anaitwa Elvis, yeye ni deputy teacher sahi, nasikia anaenda marekezo.
Mhm. Wow.
Yeye alipitia mikononi mwangu, na hata nguo nyingine ambazo huvaa yeye huninunulia, pia hata radio Alinunulia redio, ijapokuwa saa hii imeharibika, anatumia kiredio kingine cha sola.
Aha. Aha. Aha.
Lakini mimi nawakumbuka wanafunzi wangu wakinikuta barabarani, si haba wanayonifanyia.
Aha.
Kwa hivyo mimi napata mshahara, hata wazazi wao hawakunilipa, lakini watoto wenu wananilipa msiponilipa.
Mhm. Hiyo nayo inakuwa ni kali. Ole wako wewe mzazi ambaye unakuwa haulipi. Mtoto wako atakuja lipa tu.
Hello rafiki.
Ya, hamjambo hapo.
Hatujambo.
Hatujambo.
Ni Samson Barofa upande wa pili. Mzee, hujambo hapo?
Si jambo mwanangu.
Salama sana, shukrani sana kwa kufika hapo, na hayo maneno ambayo umeongea hakika tukiyategemea yatatufundisha vizuri, yanatuinua.
Naam.
Endelea na kazi hiyo hiyo baba, na Mungu atakubariki.
Sana, hata we ni shahidi, unaona wale watoto vile ambavyo huwa wananisaidia baada ya kumaliza kusoma.
Na najua kabisa, tuko wote huku, najua vizuri sana. Mungu akubariki sana.
Amen.
Jamani, mimi sina la kusema, wacha nigusie arafa kadhaa hapa. Anasema high five kwa Mr. Shungu Kabibi dot. Aya, Mr. Shungu nakuwa unapokea hiyo. Mwingine anasema mimi nauliza shule ya watu wazima hapa Malindi jamani iko wapi Mr.
Asante.
Shungu? Haya, sawa sawa, hilo pia utakuwa unaweza kwenda kujibiwa. Labda kuna shule ya watu wazima?
Wewe kama unataka shule ya watu wazima, nenda mpaka pale kwenye ofisi za county government pale ambapo huwa kuna ile ofisi ya migration.
Mhm. Mhm.
Hapo tayari utaona ofisi moja, kuna mzee huwa anakaa hapo, yeye ndiye ambaye anasimamia mambo ya hiyo elimu ya watu wazima hapa Malindi.
Okay, kisha kuna rafiki anasema hi Lulu, hamjambo nyote, mimi nampa kongole Mr. Shungu, Mungu azidi kumfungulia njia zake za kazi yake. Hongera sana Mr. Shungu kwa kazi yako. Ni Edwin Masha kati ya Kijiwe Tanga Mgumoni, asante sana. Anasema hongera kwa Mr. Shungu. Ni Pastor Samson Tembo anasema nyenyo shabiki mpya kutoka Roka. Asante sana.
Asante.
Hello rafiki.
Hello,
Habari ya saizi?
nzuri kabisa, mko aje?
Tuko poa.
Tuko wazima, tunashukuru Mungu.
Mwalimu Shungu, kama
Naam. Marahaba.
mimi nimekusikiliza toka mwanzo hadi saa hii, nimesikia kutiika moyo na unafanya kazi nzuri sana. Ni kweli kuna watu wamekaa nyumbani wameshika tama wakisema hawawezi, au kazi yao hawawezi, neno lao ni moja, hawawezi, nitafanyaje, sijasoma, nitafanyaje, sina hii, hawezi hata enda msituni atafute kuni auze afanye kitu ingine. Wewe unafanya vitu vingi sana na unasaidia pia watu wengine. Mungu akulinde siku zote za maisha yako, akubariki, katika kila jambo naendelee kuwa na moyo huo huo.
Asante.
Barikiwe, muwe na siku njema.
Aya, wewe pia rafiki, naona muda unakuwa unatupatia kisogo.
Sawa sawa.
Labda kwa zile hongera nyingi ambazo tumezipata, unapokuwa unakutana na Mr. Shungu unaweza kwenda kumfanyia jambo. Sasa hivi tunamuuliza Mr. Shungu kisha na wewe nakili. Mr. Shungu, ni chakula gani unakuwa unapenda?
Mimi huwa nikipata sima na matumbo ya mbuzi.
Mhm.
Tasikia raha, manake nimechoka maungu kule, tunakula maungu yale mabuyu ya msituni tunakaranga, lakini leo nikipata masima na matumbo tasikia raha sana, nitajua nimekula mchuzi mtune.
Mm. Mhm. Aya rafiki, hiyo unakuwa umeinota. Sima na matumbo ya mbuzi, not just any matumbo
No,
Ya mbuzi.
ya mbuzi. So hizi hongera zote ni matumbo mengi sana.
ya mbuzi. Asante.
Hizi hongera zote ni matumbo mengi sana. So rafiki uko pale nje, ukikutana na Mr. Shungu hakikisha anakula sima na matumbo.
Labda kabla juu hatujatoka mitamboni, Mr. Shungu, sasa tukiangalia kaunti ya Kilifi, watoto wengi ni wale ambao wanapata mimba za mapema na kuna wazazi ambao hawapeleki watoto wao shule.
Naam.
Maybe kwa kumalizia, maneno yako ya mwisho kwa wale wazazi na pia kwa wanafunzi.
Maneno yangu ya mwisho kwa wale wazazi na wanafunzi ambao wana watoto ambao wameingia mimba mapema, hata saa hii hivi tunavyoongea, ninapeleka wanafunzi pale Muyeye Vocational Training College, kwa sababu mimi si mwalimu wa chekechea peke yake, hufundisha hata darasa la watu wazima kule kanisani na guidance and counseling huwa nafanya. Kwa hivyo mimi nakwambia mzazi, usimwache mtoto wako akabaki nyumbani. Kama amezaa mwache, akimaliza miezi 3, ukimpata mwalimu Shungu nitakuelekeza pale mahali mtoto wako anaweza kujifundisha kazi. Akajifundisha kazi akawa raia mwema.
Asante sana. Asante sana Mr. Shungu ni kwa kuweza kwenda kufika katika studio zetu.
Mungu awabariki.
Rafiki, kazi ni kazi, haichagui jenda.
Sasa kufanya kazi, utaambia nini watu?
Kabisa.
Ai!
Utaambia nini watu?
Aki sijui nitaambia nini watu.
Kwa hivyo chapa kazi.
Asante sana Mr. Shungu kwa kuweza kwenda kufika ni katika studio zetu za Lulu FM. Kisha alafu kuna rafiki hapa anasema mimi nitamtafuta huyu Mr. Shungu japo nimepoteza namba yake. Sijui kama unaweza kupatiana namba yake ama itakuwa inasambaa sana.
Haina shida hiyo, mimi sina kesi na mtu.
Okay. Kuna rafiki hapa wazazi wanasema tafadhali Mr. Shungu tunaomba hiyo namba yako.
Namba yangu ni 0710 78 9985. Kama unakumbuka ninakudai kwa sababu nilisomesha mtoto wako, unilipe mwenyewe.
Kama unadaiwa, Mwaka ni mpya huu, lipa hata kama kidogo.